Sababu tano zinazofanya mwanaume kufunga ndoa na mwanamke kwa kumwonea huruma. Ni muhimu kufahamu kwamba sio kila ndoa ambayo unaiona mwanaume anakuwa amedhamiria ndani ya moyo wake kwamba anataka kuoa huyo mwanamke. Pengine huwa kuna huruma fulani inakuwepo, hali ambayo inafanya aweze kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mambo ambayo yanafanya mwanaume kuweza kumwonea huruma mwanamke na aweze kufunga naye ndoa. Jambo la kwanza ni umri mrefu, yani muda mrefu wa kuwa katika mahusiano. Asilimia kubwa ya wanaume huwa wanafunga ndoa na mwanamke kwa sababu ya kukaa muda mrefu katika mahusiano. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya baadhi ya wanaume kufunga ndoa na wanawake kwa sababu ya kumwonea huruma kwamba nimekaa na huyu mwanamke muda mrefu katika mahusiano, ngoja nifunge naye ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya huruma. Na pia huruma nyingine ya mwanaume ni kupata, yani mwanamke kupata mimba, hii pia au kuwa na mtoto. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya mwanaume kuweza kumwonea huruma mwanamke aweze kufunga naye ndoa. Na pia jambo la tatu ni kauli ya mara kwa mara mwanamke kuwa anazungumza akiwa anakata tamaa juu ya swala la kuolewa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kumfanya mwanaume kuweza kumwonea huruma aweze kufunga naye ndoa. Na pia jambo la nne ni jambo la kumwonea huruma mwanamke kutokana na wazazi au walezi anaoishi nao kumfosi kufunga ndoa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo inaweza kafanya mwanaume aweze kumwonea huruma mwanamke na akafunga naye ndoa. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ni jambo la marafiki wa mwanamke kumsisitiza kufunga ndoa. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kafanya mwanaume akaweza kumwonea huruma mwanamke na akafunga naye ndoa. Kwa hiyo sio kila mwanaume ambaye unamuona amefunga ndoa na mwanamke ya kwamba eti anakuwa amepata mwanamke sahihi katika kufunga naye ndoa. Hapana, ni kwamba anaweza akawa amemwonea huruma akafunga naye ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri ama kupata vile za kufanya faragha, kisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.